Mayele, moja ya kitu ambacho pia nikitamani kufahamu maoni kutoka kwako kuhusiana na kutupiwa majini. Hii ndio story ya kwanza kabisa kabla ya interview ya leo ambayo Mayele ameifanya kwamba alitupiwa majini kutoka huku Dar es Salaam, makao makuu ya Yanga, mpaka kule Misri kwenye makao makuu ya Pyramid. Waarabu kabisa wenyewe kule, swala kama zote, lakini wakamtupia majini. Ikajulikana kwamba ni wa Yanga, wenyewe wanavyosema wanavyodai. Katika interview ambayo amefanya na Azam, akamtaja Mrisho Ngassa kwamba Mrisho Ngassa anafahamu na mmoja ya wachezaji ambao amekaa kwa muda mrefu anakubaliana na hilo kwamba amefanya mengi sana makubwa Yanga.
Anafahamu.
Akisema Mrisho Ngassa akafika mbali kwamba angekuwa Mayele ametupiwa majini basi Faisal Salum angekuwa wa kwanza, asingecheza hata uwanjani. Kauli ya Fiston Kalala Mayele kwamba Ngassa anafahamu kama mchezaji, Faisal Salum asingecheza, kauli ya Ngassa napata kwa kasi kidogo,
Ngassa ndo mkongwe pale Yanga, legend. Mchezaji mwenye rekodi kubwa sana in Africa. So anajua mambo mengi kuliko huyo Mayele. Ngassa anajua vitu vingi sana pale Yanga. Inawezekana Ngassa amepitia mambo mengi sana. Lakini Ngassa ameondoka pale akiacha legacy. Ngassa ameondoka pale hajawahi kuzungumza chochote. Ngassa paka leo ni kipenzi cha wanayanga kwa sababu hajaweza kuitia doa klabu yake. Na wachezaji wanaoondoka vizuri klabuni mara nyingi huwa wanapewa priority katika masuala yao kwa sababu hawajasema mabaya ya klabu, lakini wameondoka na wamepata maisha yao. Ngassa inawezekana anajua mengi lakini hafahamu chanzo cha Mayele. Mayele hataki kujitengenezea njia kwamba Ngassa anafahamu majini yaliyotumwa kwake yakafika, kwamba Ngassa labda naye amehusika kwenye kutuma majini. Ngassa afahamu haya mambo, ila anasema hata Ngassa anafahamu sababu Ngassa alisema kwamba hata kama ningekuwa ni majini Yanga kweli wanatuma na wana Faisal leo asingecheza mpira, lakini Faisal is there. Faisal anafunga goli 13 sawa na Azizi, you understand? Faisal anafanya kazi nzuri na kiwango chake hakijashuka kabisa, sio? Sasa kutupiwa majini, mchezaji yeye mwenyewe ndo anaweza akawa anajua na yeye mwenyewe ndo anaweza akaona, kwa sababu inawezekana mguu wake ule jinsi ambavyo ulikuwa unavimba unauma ndo jini lenyewe hilo. Lakini mwisho wa siku mimi nachelewa tu kusema kwamba mchezaji kama mchezaji lazima ulinde professional yako, lazima utengeneze legacy sehemu, alafu ukae kimya. Mambo mengi yanatokea. Kama umetibiwa na umepona, unaweza ukacheza mpira, wai uendelee kuongea kuhusiana na klabu yako, kuichafua klabu yako ya nyuma.
lakini amehojiwa,
Amehojiwa, lakini haikupaswa yeye kuweza kuwa open. Why watu wengine wakiwa wanahojiwa wanasema no comment? Kwa nini watu wengine wakiwa wanahojiwa masuala ambayo wanajua kabisa hii inaenda kuharibu image yangu, wanasema no comment? Hiyo siwezi kuelezea kwa sasa. Siwezi kuelezea kwa sasa, nitaelezea pale nikimaliza mpira wangu.
alisema kabisa Mayele kwamba yeye hana unafiki na hataki unafiki, atasema yote kama ulivyokuwa wewe.
Friji lake ni bovu.
Sasa kwa nini wewe useme yeye asiseme?
Sasa friji lake bovu, ina maana yeye alikuwa anasafisha uchafu. Lakini kusafisha uchafu wanasema what's come around,
Kama round.
kitu ambacho unakifanya wewe kitakurudia. Kwa nini? Mpira si haujaisha, una rotate mzee. Sasa huwezi kuisema hiyo timu hata kama wewe friji lako ni bovu. Mimi mwenyewe friji langu bovu, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo naona hii hii sasa hii sawa ni friji bovu kweli, lakini hii italetea shida, siwezi kuipeleka kwa sababu najua inaweza ikawapa shida hata wanasheria wangu, you understand?
Hii sio kweli.
Sasa vitu kama hivyo mimi sivisemi, hata uje unishikie bastola, lakini vitu ambavyo unajua hivi kweli vinafaa kurekebishwa, mimi nitapasua. So Mayele kwangu mimi hata kama ametoa vitu, ametoa sumu ndani yake, lakini amekosea sana kusema klabu yake, kuongea mabaya ndani ya klabu yake, kitu ambacho klabu hiyo hiyo ndio imemrise Mayele mpaka kufikia pale. So to me sio right time kwa yeye kuzungumza, angesubiri muda ufike aje azungumze masuala ya majini, masuala ya mguu kuvimba, sijui masuala ya nini kuonewa, angekuja kuzungumza baadaye, lakini kwa sasa sio muda sahihi kwa yeye Mayele kufunguka. Angesubiri amalize mpira alafu aje amwage hivyo vitu auze, impatie pesa.
Sawa, mashabiki wako wa aina mbili. Aina ya kwanza wanasema Mayele alichokifanya ni sahihi kwa sababu ametoa kile kitu cha moyoni kabisa ambacho kila binadamu akikaa nacho sana.
Ametoa ushuhuda wake.
Ehe. Mashabiki wa pili ambao hawa sasa ni Yanga wenyewe nakwambia ache tuwe kwamba Mayele amewakosea sana kwa sababu Mayele amekuja Dar es Salaam Young Africa Yanga kwamba hakufahamika, wakampa umaarufu, wakamuongezea followers, ikafika muda mpaka mimi nakumbuka nimeenda kuangalia mechi moja ilikuwa Mtibwa Sugar pamoja na Yanga. Mayele alitandikiwa mpaka kanga, yani ni kama mfalme.
Yes.
Kama mfalme yani wa Yanga jinsi walivyokuwa wanamchukulia. Lakini leo hii inasikitisha kidogo kwamba Mayele anawashutumu Yanga kwamba wamemtupia majini Mayele, kwamba baadhi ya watu wanaingia uwanjani bure. Kidogo kuna hiki ambacho sitofahamu. Mimi pia natamani nifahamu, nyinyi watu wa soka kidogo. Mimi huenda upeo wangu kawa ni mdogo kuliko nyinyi.
Mayele amewapiga madongo mashabiki pia. Unajua amewaambia mashabiki, ninyi kazi yenu kunitukana kwenye peji. Anasema kuna kipindi mwanaye alikuwa ni birthday yake, akamposti kwenye peji yake ya Instagram kwamba Ni birthday ya mwanangu na vitu kama hivyo. Lakini watu wakaenda kuattack pale, wakaenda kutukana sana pale. You understand? Tukana vibaya mno kwenye birthday ya mwanae. Mpaka babake mzazi akamwambia sasa hii ni nini? Mayele hii ni nini? You understand? Sasa anasema kuna mashabiki wengine hata pesa yenyewe hawana ya kwenda tu uwanjani, wanaomba pesa kwa wajomba zao, wanapewa 10,000, wanapata nauli na kuingia uwanjani, wanavunja mageti. Uwanjani yenyewe hawalipi kiingilio, wanavunja mageti. Bla bla, mambo kibao amezungumza pale, anasema huo ni ushamba tu, wanakuja kwenye peji zetu kutukana na nini, wanashindwa kufahamu mambo yao. Lakini Mayele anashindwa kuelewa kwamba hawa mashabiki ndio waliomfanya yeye akawa maarufu. Kwa sababu Mayele amekuja, alikuwa hata ana watu 10,000 kwenye hata watu 100,000 kwenye akaunti yake ya Instagram. Kuna mashabiki wanasema Mayele alikuwa hata ana watu 2,000 kwenye Instagram.
Tukambwinde huko.
Kutoka Mwindo kwa mashabiki wamekasirika kwamba Mayele. Kuna mdogo mmoja anaitwa Samuel Panga amepost kwenye Instagram yake huko. Bwana Mayele amekuja hata watu 2,000 yana, lakini amepewa umaarufu. Ameondoka Yanga akiwa na watu 1,100,000 na tiki ya blue, unaona? Lakini huko alipokuja alikuwa hana followers. Na kumbuka kwenye Instagram followers ndio wanakupa pia, unakuja kuwa ambassador mkubwa wa kampuni, makampuni makubwa, influencers, makampuni makubwa. Sasa yeye amepatiwa huo umaarufu na Young Africans na mashabiki hawa hawa wa Yanga. Upaswi kutukana. Yaani yeye bora angepambana na hayo majini. Unajua ukitaja jini haujataja jina la mtu. Jina atoka baharini kule, au sio bwana? Jini hujamtaja.
Kwanza majini yapo kweli?
Majini yapo. Jini halijatumwa na shabiki. Jini limetoka huko. Ingawa kuna majini ya kutengenezwa. Sasa Mayele angeongea habari za majini kuliko kutaja mashabiki. Hawa mashabiki wamempa maarufu. Mashabiki wale wakianza kuhamasishana leo bwana tumunfollow Fiston Mayele, watamunfollow wote. Atabaki na wale wale kutoka nao Kongo. Wangapi sasa? Ni wachache. Kongo hawana hiyo influence ya mitandao ya kijamii kama Tanzania mzee. Afrika, Tanzania iko kwenye top 5. Ukiachana Nigeria, South Africa, Tanzania inafaa vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Yanga na Simba hizi wao ni noma sana. Mayele amepewa umaarufu, watoto wadogo wanamfahamu, shuleni watoto wanacheza nyimbo za Mayele, bungeni watoto wanacheza style ya Mayele, kwenye kwaya kanisani watu wako pa pa pa. Yale mambo angeona wapi Mayele? Ameyapata hapa Tanzania. Yanga Africa Sports Club. Uwezi, yani uwezi ukaacha mbachao kwa msala upitao.
Akikaa kimya.
Angesubiria muda wake ufike. Soka limeisha. Kitabu si nimekupa hiyo. Hiyo ni idea moja tu. Sasa mimi nawaza nyuma ya watu wanaomsimamia Fiston Kalala Mayele ndo wanaompoteza, na inawezekana hawana uelewa wowote kuhusiana na maisha na masuala mazima ya football.
Lakini haya yote huenda Simba ameyataka.
Kwa nini?
Kucheza mechi na Al Ahly kule Misri na akaenda kuwatembelea.
Wakaenda kumhoji. Lakini si alishaongea mwanzo kabisa kuhusiana na majini. Tangu hii kwenda kule sasa ina maana labda kuna namna chombezo lipo.
Lakini hii imekuwa kubwa.
Chombezo labda lipo bwana, labda amemtia ndimu kidogo bwana, ongea, funguka, sisi tunakutaka wewe bwana. Sisi tunataka tukuchukue, kwa hiyo wewe funguka. Sasa huwezi kwenda kwa njia hiyo sababu Simba kweli wanatajwa kwamba wanamtaka Fiston Mayele. Mayele analipwa mshahara mrefu sana pale mzee. Simba ku afford kwanza kumlipa Mayele, labda Mayele mwenyewe apende kwa sababu labda hana furaha na Pyramid na vitu kama hivyo. Lakini Mayele mwenyewe kule Pyramid hapataki sasa hivi.
Na kocha wake alitoa pia story katika maelekezo yake ambayo ameyasema kwamba kocha alimweka katika listi wa kwanza wachezaji ambao wanapaswa kuweza kutoka kwa mkopo, lakini rais wa club ya Pyramid akasema kabisa kwamba kijana, mimi nakuamini, mimi nafanyeje, aondoke.
Hawezi kuondoka. Nakuamini.
Kaondoka kocha
Kocha ndo akaondoka, Mayele akabaki. So Mayele watu wanamkubali, wanajua uwezo wake. Lakini kocha ndo alikuwa anaona Mayele hamfai kwenye mfumo wake. Lakini mwisho wa yote Mayele bado ni mchezaji wa Pyramid. Hakupaswa kuongea. Hivi sijui unanielewa kitu kimoja. Unapokuwa mchezaji wa klabu fulani na una mkataba na klabu fulani, brother, hutaki kutoa mapungufu ya klabu fulani. Kwa sababu kwanza uko ndani ya mkataba na klabu fulani, then unaenda kuongea maovu ya klabu fulani. You understand? Utashindwa kutoa maovu yetu sisi. Hakuna klabu Afrika ambayo ina maovu mzee. Maovu yako mengi sana. Mayele amekosea, yeye mwenyewe inabidi aombe radhi, amekosea sana. Sawa, umetoa nyongo baba. Nyongo gani imekaa muda mrefu? Sababu nyongo alikuwa nayo tayari, alishasema mmenitupia majini. Ile tu ni nyongo.
kidogo, yeah.
Ile tu ilikuwa nyongo ile.
Ilikuwa nyingi
Lakini hapa kabutua.
hapa. Sasa hivi roho yake huenda ikawa iko fresh, iko fresh kabisa.
Basi. Sasa hebu tuone, kwa sababu Simba anatajwa kwamba huenda akamchukua Mayele. Na Mayele kama kweli Mayele anatamani kuvunja mkataba is not an issue. Mo ana hela, sio? Mo anaweza akaenda akapambana akamchukua Mayele akalipa hela nyingi pale, akaenda kucheza Simba pale. Na Simba na Yanga hizi timu mbili zina upinzani sana. Mayele anaposema Yanga vibaya, Simba nao ndo wanafurahi. Yaani mashabiki wa Simba wao sasa hivi wanafurahi.
Ingawa wao na wao na mambo yao. Yaani ingekuwa Simba hawajapoteza mechi zao na hawajapoteza dhidi ya wale mashujaa.
Hatari zaidi. Ila amekaa kimya kutokana na mambo yao. Acha Ahmed Ally nafikiri sasa hivi anatamani kuongea neno lakini akikumbuka kwamba
CRDB umetolewa robo. Yaani umetolewa robo utaongea nini?
na mashabiki wanamtamani.
Jana mashabiki wa Simba walikuwa wanaona hiyo story ya Mayele, wanashikilia tu Mungu wangu. Yaani leo ilikuwa ndio siku ya kuishi na wao Yanga Afrika, wangewapiga vibaya mno Yanga. Sasa wakikumbuka matokeo yao ya huko nyuma na vitu ambavyo wanapitia wao, na si pia tuna yetu ya kudiscuss kwa sasa. Tuko vibaya mno, tuko unga, tumetolewa na Mashujaa. Bado na mechi na EF afu tarehe 20 tuna Yanga Afrika. Basi issue ya Mayele Simba hawajaichukua wala hawajaibeba, lakini wangekuwa na wakati mzuri katika msimu huu Yanga wangeisha. Sasa Simba wanafurahia kimoyomoyo haya yanayotokea kwa Yanga kwa sababu mchezaji anaweza akaenda kucheza kwao na wao na yeye anaweza akampokea.
Huko Yanga basi tena.
Sasa kama majini ameenda hadi kule, wewe uko hapo Kariakoo, majini anaweza akashindwa kuja. Yaani kama majini aliweza majini alivuka, alipanda ndege akaenda hadi kule Misri, kamfuata hadi Kongo.
Mapema sana. Yamevuka bahari, ya kupanda ndege.
Majini hayo huko hapo Kariakoo, mzee wangu, kuna wazee kwa na hasira kali. Wewe utacheza mpira wewe? Uliza Morrison anatembea hapa na magongo mjini sasa hivi.
Hatari sana. Mipira yetu hii.
Mipira yetu hii inataka akili na inataka utulivu.
Sawa. Mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi ana mengi sana kuendelea kufahamu, lakini pia anao nafasi pia kutoa comment yake ili kusudi hata wao wenyewe watazamaji wabishane pia kwenye hii hoja. Mayele hiki ambacho amekiongea, kuna watu pia wameungana naye. Umesema kwamba nyuma kuna watu ambao ni kama sio